I don't know.
Unakula naye huyo mtu.
But sio sababu maskini katoto katu kanajaribu afu mdogo ana moyo yule.
Chununu.
No du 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 du. Chamee watoto kisa aongee anaumia yule maskini. Mimi namuoneaga huruma saa nyingine.
Yeah.
Unajua mimi kipindi kile Diamond ndo anaanza anzaga kipindi kile Matale kule tunaendaga house party nini, rafiki yake meneja wa Harmonize ndo alikuwaga mimi mchumba wangu.
Really?
Sawa, yes.
Okay.
Anaitwaga Fresh Media, sijui Fresh Media, alikuwaga ex wangu. We were not dating, we hivyo ndo tukawa tunaendaga kule kwenye party za Diamond kipindi hicho, unakumbuka Waka Waka, ndo kajenga nyumba basi party kila siku nyumbani party. Yeah? Kipindi hicho sasa ndo kwa South Africa, sijui wewe ulikuwa unasoma mtoto.
Madale.
Madale.
Mhm.
Kwa hiyo nakwambia tulikuwa tukienda pale Diamond, very humble yule kaka maskini. Ana shida.
Really?
Afuata watoto wake wote, hata huyo Harmonize. Very humble. Yani they are very down to earth. Watu wengi waliofanikiwa they are down to earth, my dear. Wengi if you want to uwezi ukijifanya ndo mjuaji.
Na bila kuwa humble hufiki.
Ha, honey, you will eat you are grass. Kwa hiyo mimi ninavyojua yule mkaka ni mkaka ambaye ni mzuri maskini. Mimi sio shabiki, sio chawa, wala hata sina muda na huo uchawa wala siuhitaji. Ila la ukweli tuliongee ukweli. Yeah. Kwa msemo kaseme shabiki au nataka uchawa, hapana, mimi ni fan wa Harmonize.
Wow. So ikitokea leo kuna show and you have to choose one, kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Marioo.
Naenda Marioo.
La. Mwanao Harmonize unamwacha tena.
Napenda nyimbo za Marioo sana.
Okay.
Kwa hiyo nitasikiza, yani the Harmonize nazipenda lakini kuna ambazo nitazichoose.
Okay.
Sipendi Bongo Flava sana.
Mhm.
Harmonize anaimba sana Bongo Flava.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba nazichukia nyimbo zake, napenda nyimbo za Harmonize, kuna ambazo nazipenda kama Niko Single ile, afu kuna hii ya pili, nyimbo zake nyingi zinajenga historia.
Yeah. Yeah.
Nilishasema ya. Kwa hiyo maskini nako kale inaonekana kamepitia kaamo. Unaona anavyoongeaga eh? Na bibi siku moja muulize hivi yule maisha yake magumu, yalikuwa magumu zamani.
Mm.
Hakuwaga wakishua.
Mm-mm.
Kwa hiyo naye alitandikwa. Ndio maana maskini anaimba siyaoni nini nini.
Eh.
Kwa hiyo mimi Harmonize na yale maisha sijui siyaoni, si unajua wimbo wake wa mbona wimba ana storia nyingi.
Yeah.
Lakini nyimbo ambazo nitaimba, napenda nyimbo za feelings.
Okay.
Na Harmonize ana nyimbo nyingi sana za kulia.
Mm.
Unaona? Hata kwenye praise and worship.
Yeah.
Mimi ni fan wa Bella Kombo na Rose Muhando. Ila ukiniambia Rose Muhando ndo fan, mimi ni fan wa Rose Muhando sana.
Mm. Mm.
Sana. Lakini ukiniambia mimi niende nikichoose Bella Kombo na nitaenda kwa Bella Kombo. Ana nyimbo ambazo naumia.
Okay.
Kwa napenda kudetox. Napenda nikienda niimbe kama ni soul ni soul. Sasa nenda nacheza nini? Si niende tu club.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nitachagua Marioo.
Marioo.
Yes.
Okay. Na je, Marioo of course Harmonize ni kama mwanao. Marioo unamchukulia kama nani, mdogo wako au ya kama
Marioo anaimba hata kama sio fani wake, my dear, utafanyaje? You don't have a choice. That guy is crazy.
Yeah.
Anaimba.
Mm.
Amo. Eti wapenzi. Ah ah. Yule pale kama usipomtaka unisikie ujumbuka wimbo Alikiba utaipe nao sio Alikiba ule wa nani wa Hussein Machozi. Ni chuki na mimi utaipenda, utaipenda.
Mm. Yeah.
Yule pale utapenda nyimbo zake no matter Marioo anaimba bwana. Kati ya watu wanaoimba Tanzania soul music Marioo. R&B Marioo. What are you telling me? Amapiano Marioo. What are you telling me?
Umenikumbusha sasa wale vijana wawili ambao sasa hivi wana trend sana ile, wanaanza kuulizana clubs ambazo zina nini ya bei ghali. Wanaanza kutaja, sijui wapi na wapi Dodoma, wapi you don't know those two guys.
Eh. No.
Kuna hizi vijana wawili sasa hivi ni kwamba wanakuwa hawana shirt, mmoja na tattoo.
Ah, si yule na matatu kichaa yule ambaye alisema wewe mbona wewe mwanangu, wewe mbona nipiga, mbona nichukua video sio huyo?
Yeah, ambao wamekaa
Huyo Ndota
ah, sio. Kuna
Yule nani?
aya anazungumzia
hizi video mbili ya watu sasa hivi ni kwamba kila saa wanaulizana kwamba mademo nini wanaongoza mikoa
labda mademu yenye UTI. Anasema
Oh.
gani na nili baa ambazo wana nini wale ma waitress wanaongeza nini bili sijui nini nini wapi baa ambazo sijui kuna nini nini, wapo wawili wana trend sana sasa hivi. Kwa hiyo ulipoongea hapa umenikumbusha wao.
Kenya. Mimi kusema ukweli, umeona na ujinga wangu.
Mm. Mm.
Sipendagi kuangalia kitu ambacho kitanipotezea muda, especially those.
Okay.
So nikionaga vitu kama hivyo hata kwenye mambo kuongea ongea sijui naonaga tu.
Mm. Mm.
Ndio maana hata ukinikuta mimi narudia mtu anavyoongea ni ngumu. I don't think kama social media it was meant for that.
Yeah.
Kwa sababu kila mtu amepewa karama yake.
Yeah. Mm.
Na kama ukitaka kufanikiwa kwenye social media kuwa na utofauti.
True.
Mambo kurudia rudia sauti za watu, it doesn't really make sense.
Yeah.
Mimi naamini kila mtu akiamua sasa hivi kuwa influencer anaweza, kwa sababu kila mtu ana historia ya kusema. Kwa hiyo waga naangaliaga sana vitu ambavyo vitanijenga kwenye social media. Unajua, be wisely, otherwise mimi niko sana na simu muda mrefu. Kwa hiyo I choose so much what I watch.
Yeah.
Yaani siwezi kuangalia tu eti mandude hayo manini hayo wanaongea ujinga ujinga. Mimi napenda kuangalia sana podcast, napenda kuangalia interview za kina Salama, napenda podcast ya Salama sana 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 sana.
Positive, yeah.
Namfuatilia sana Vanessa Mdee kwa sababu nataka kuona maisha yake yanavyokuwa. Unajua ameanza maisha mapya eh. Kwa hiyo napenda kufuatilia maisha ya watu ambao walioiconquer depression na nini.
Yeah. Yeah.
Ndio material yanapatoka huko. Nikisema niwafuatilia watoto nitaongea hata hivi kweli? Do you think you will make au nao unaojigi unakuja kukaa hapa si mtaanza kuongea wewe sister mtavuruga kila kitu, unaona? Kwa hiyo yeah.
Yeah. Alright. Tutoke huko na hisi tumeongea mambo mengi pia sana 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 na mengi pia yapo, lakini
Sana. Itabidi ununulie nani bia nikitoka hapa. Nishanunuliwa.
tumeshatoka kule, tumeshatoka kwenye nini, tumevuka huko. Lilian hata furahi.
Mbona chambo?
Sinunui bia jamani, asiniitie dhambi.
Nani alikwambia kwamba nakunywa pombe kwanza?
Aha.
Kahawa. Yaani hapa ni kwa rosto na kahawa. I love coffee.
Nakuelekeza kuja mataka kahawa.
It's okay, I'm good. I'm having water and I'm good.
God, enjoy. Tuende kwenye mume wa kizungu. Ili trend sana, imetrend sana. Kumbe yule kutoka kwenye usagaji sasa hivi kumbe ana kibabu kizee kizungu.
Wabongo na kumtaka kumjua mume wangu. Hey, tena hilo navua na viatu. Naruhusiwa kuvua viatu?
Yes, vua. Funguka mama. Walete. Lete mzungu.
I give.
Mzee mzungu niletee mwimbo, yani mzungu mlete na mwimbo, mlete mzungu.
Niliwapa wanaume wa Tanzania chance.
Ehe.
Sawa? Sikuwapa chance. Kwenye hapo nilivyokuambia mwanzoni kwamba kuhusu mimi na Lilian, Lilian alinisaidia sana na alikuwa anani akuishia hapo. Kumbuka alikuwa ni bosi wangu, kwa hiyo kila siku ananiona na anakaa na mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anajua maisha yangu, anajua nimekosa, anajua nimepatia, anajua niko kule kule, anajua. Alikuwa anasaidia sana kunitengeneza sana. Nikikwambia mama aliteseka na mimi, aliteseka na mimi. Kwa hiyo nilikuwa naulinda sana moyo wangu baada ya hapo.
Yeah.
I didn't play. Kwa sababu naujua kurudisha moyo. Ukiona moyo una doa, mama ukichafuka, usimuona doa ile hapa kwenye shati. Tukienda kufua ukiweka jiki linatoka. Moyo unaweka jiki. Kutoa doa kwenye moyo wa binadamu sio kazi rahisi.
Sio.
Na kama kutoa doa kwenye moyo wa binadamu, basi utatoa, let's say kama ni mshono labda nyuzi tu, kovu bado lipo.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo uwaga mi nasemaga moyo wangu naulinda, sitaki kuuchafua na chochote, sitaki kuumiza na chochote. Nikaanza kudate hizi mburukunye miaji ya wanaume ya Kitanzania, na wachukia nyie watu. Yes, I have a brother, I have a father. Nachukia wanaume wa Kitanzania. First of all, kwa sababu tuko kwenye seko ambayo tunaumizwa, tunaumizana, tunadanganyana. Kama wazazi wetu wa Kiafrika wange best kutufundisha kutafuta hela, yote yasingekuwepo. Wanaume, hakuna wanadamu wanajua kulinda moyo wao kama wanaume. Mimi nilivyokuwa tomboy, I used to be friends with men. Deep friend. Unajua ukikaa nao hivi, hapo sio hujawa rafiki. Kuna ukikaa nao mule ndani sasa ndio uko nao. So wanakuona nao wenyewe. Yeah. Kwa hiyo mimi na washikaji wengi wa kiume. Hata kuna washikaji kibao wa washikaji. Yaani kuna wengine haika kwanza kagana hivi kwanza nilikuwa nakutamani nini? Mambo ya ajabu. Alafu kipindi kile nilikuwa na rasta na dreads zina kama huyo kaka nyuma. Kwa hiyo I was not attractive. Pale unavyoniona hivi tofauti. Mimi nikiwa ukinikuta kwenye utomboy wala hata unitamani. Sitamaniki. Yeah, alafu kipindi hicho nilikuwa nimeanza, nilikuwa sili, nafanya mazoezi, nimekomaa. Nimekomaa na nitakuonyesha picha. Yaani nimekomaa. Hata hapa unaona hata hii. Hapa lakini hapa ndio nilikuwa narudi rudi natafuta mwili. Nilikuwa nimekomaa. Nitakuonyesha nilikuwa nimekomaa na shoulders, I was a man typical.
These pictures.
Kwa hiyo ukimwona mwanaume hata kwenye mahusiano jipende. Mimi ndio huyo Lilian alikuwa nakupa haya yote material nimefundishwa na Lilian Kimaro. Kwanza alikuwa anajipenda yule dada. Alikuwa anajipenda. Alinifundisha haya mambo unayaona. Kasoro tu kope, she was natural lakini anajipenda. Skin care. Akiamka asubuhi she take atamamka saa 10 anaenda kanisani lakini So unachelewa kukurupuka kuamka, hujapaka anaweka alarm saa 10, anaamka, anaenda anaoga, anaanza kujiremba. Mama, hiyo routine kwanza kutumia, mbona anatumia mambo mengi. Madawa, mara sijui nini, mara vitamins hizo, you know vitamin, naona anapo wenzake. Kwa watoto wake wanaumwa vitamins. Mama wa Bongo tumekazana na makrimu. Ndani unakunywa nini? Vitamin, watu wana matajiri wanameza mavitamini, ndio maana tuna ngozi tofauti. Mavitamini. Akasema hao watoto wake wanaumwa. Nikamuuliza madam, watoto wako wanaumwa, pole. Wewe, vitamins hizi, vitamin ndo nini? Madawa gani? Sio madawa, they are vitamins. You don't know vitamins. So unajua kuandika machungwa tu na nini. Kwa hiyo first of all jipende. Pili, wanaume wa kibongo, wanaume wote wanalinda mioyo yao.
Yeah.
Alafu mimi nilichokuja kujifunza kwa wanaume wa Kitanzania kwenye mahusiano, I think nilikuwa naenda ki old school. Mimi I was a wife material. The first guy alionidate, I think alinienjoy, eh. Alionidate ile kwamba kunidate. Lakini sijawahi kuenjoy mahusiano na Mtanzania yoyote. Sio kingono, sio kikulala, sio kikukaa, sio kidate. In short,
Why? Hujaenjoy?
hawa watu wanapenda kumanipulate wanawake. Wanapenda uwe juu niwe chini. Ndio maana hata kwenye kuongea, yes.
Wakuwatikia.
Kwenye kuongea, kwenye familia, kikawaida kwenye mahusiano ndo kunajenga ndoa yako.
Yeah.
Tunaishi, tunakaa, tuna future. Kila siku wetu tutoke leo tunaenda wapi? Element tunazungusha na maclub tu. Tumeamka asubuhi hangover. Kesho tumeenda kazini umerudi, bwe, hamna future. Tufungue hichi, tufanye hivi, tufanye hivi, wachache sana. Umeona? Na ukimwambia hivyo anakuona kama huyu anaongea nini? They love to underestimate women. Umeona eh? Wanapenda, wanajua kwamba especially akisha kudate na akisha kuvua nguo anaona wewe hujui kitu. Labda kwa sababu ndo level yao.
Yeah.
Nakumbuka my first boyfriend nilimwambia kwamba we open sehemu ya juice.